Somo la kitabu cha kwanza cha Samweli. Mtoto Samweli alimtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samweli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samweli, naye akasema, "Mimi hapa." Akamwendea Eli kwa haraka akasema, "Mimi hapa, kwa maana uliniita." Akasema, "Sikukuita, kalale tena." Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, "Samweli, Samweli." Akaondoka akamwendea Eli akasema, "Mimi hapa, kwa maana uliniita." Akajibu, "Sikukuita mwanangu, kalale tena." Basi Samweli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samweli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, "Mimi hapa, kwa maana uliniita." Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto. Kwa hiyo Eli akamwambia Samweli, "Enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, 'Nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia." Basi Samweli akaenda akalala mahali pake. Neno la Bwana. Alimgoja Bwana kwa saburi, akaninamia, akakisikia kilio changu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu.
Kufungua kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka. Ndipo niliposema, tazama nimekuja. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja, nimefanya mapenzi yako. Katika gombo la chuo nimeandikiwa kuyafanya mapenzi yako, mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha, furaha yangu na sheria yako imo moyoni, imo moyoni mwangu. Nimehubiri habari za haki katika kusanyiko, kusanyiko kubwa. Sikuizuia midomo yangu. E Bwana, e Bwana, e Bwana, unajua.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa maana neema niliyopewa nakwambieni, kila mtu aliyoko kwenu asinie makuu kupita mpasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa maana kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake.
Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema tuliyopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani. Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu wenyewe kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Pendo na lisiwe na unafiki. Lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema. Kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu, kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana kwa tumaini, mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu kwa mahitaji ya watakatifu, mkifuata ukarimu katika kukaribisha wageni, mkijitahidi. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Mtu mmoja alimwendea Yesu akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni moja. Lakini ukitaka kuingia katika uzima, zishike amri. Akamwambia, Zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, wape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi wake waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana. Neno la